Katika kukabiliana na uhaba wa maji jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameweza kutoa fedha kwa ajili ya ununuzi wa mitambo mipya 25 ya kuchimbia visima, ambapo mpaka sasa tayari mitambo hiyo imeweza kuwasili na kuanza kazi ya uchimbaji wa visima, lakini pia kuweza kufufua visima vya zamani ambavyo vilikuwa havifanyi kazi. Sanjari na hilo pia, jitihada bado zinaendelea kufanywa na serikali ya awamu ya sita ili kuweza kuhakikisha changamoto ya maji inatatuliwa mkoani Dar es Salaam, ikiwemo pia jitihada alizofanya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla kuweza kufanya ukaguzi katika bonde la Wami Ruvu, ambapo bonde hilo linatumika kama chanzo kikuu cha uzalishaji wa maji mkoani Dar es Salaam. Mheshimiwa mkuu wa mkoa aliweza kufanya ziara hiyo na kukagua maendeleo ya bonde hilo, ambapo alibaini kuwa shughuli za ufugaji ndio hasa zinazosababisha maji kuweza kupungua katika bonde hilo na kuwataka wananchi waache kufanya shughuli hizo mara moja. Lakini kama hiyo haitoshi pia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku ya tarehe 11 ya mwezi huu wa 11 atakwenda kufanya ukaguzi katika tanki kubwa la kutunzia maji lililojengwa maeneo ya Kigamboni ambalo linakadiriwa kuweza kuhifadhi lita za maji takriban milioni 75. Na ikumbukwe pia mapema mwezi huu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliweza kufanya uzinduzi wa tanki hilo, ambapo wakandarasi waliahidi kuwa tanki hilo litaweza kusaidia changamoto ya maji mkoani Dar es Salaam kwa kiasi kikubwa, kwa sababu linahifadhi lita nyingi za maji. So Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na yeye ameamua kuweza kufika maeneo ya Kigamboni na kujihakikishia maendeleo ya tanki hilo. Kwa hiyo tarehe 11 ya mwezi huu wa 11 rais pia atafika maeneo ya Kigamboni kuweza kukagua mradi huo, hizo zikiwa ni jitihada ambazo zinafanywa na serikali kuweza kuhakikisha changamoto ya uhaba wa maji katika mkoa wa Dar es Salaam inafikia kikomo.
Kubwa kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais, kumshukuru waziri wangu, naibu waziri, katibu mkuu, naibu katibu mkuu na wengine, lakini hasa Mheshimiwa Rais kwa jambo hili ambalo amelifanya kwa kweli kwa moyo wa dhati kabisa. Hiki kitu hakijawahi kutokea Tanzania, ni mara ya kwanza. Tulikuwa na mitambo mikuu tena ni michache, ilikuwa inafanya kazi kwa 11 tu, sasa tutapata 25. Na mimi ni muahidi sisi watumishi wake Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri, kazi hii tunaiweza na tutaifanya kikamilifu na kwa uadilifu, hatutamwangusha. Na niseme tu kwamba tutakuwa makini sana na hii mitambo ili mwisho wa siku iweze kukaa siku nyingi au miaka mingi ili iweze kutatua tatizo la maji.
La mwisho kabisa, kulikuwa na visima ambavyo vilikuwepo vikawa vinafanya kazi, baadaye vikaja vikafa. Sasa hizi mnachimba visima vipya. Ni jitihada gani ambazo mtazifanya kuhakikisha kwamba hivi visima vipya havifi kama hivyo vya zamani ambavyo leo hii serikali inahangaika kuvifufua?
Tunachofanya hapa, tupo Kigamboni, sehemu inaitwa Kisarawe 2. Na kwa nini tumekuja hapa? Tumeleta mitambo ya uchimbaji visima na ujenzi wa mabwawa. Maana yake ni kwamba tarehe 11 Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan atakuja hapa kuzindua mitambo hii mipya na kukabidhi rasmi. Mitambo hii ni mingi, serikali imetumia zaidi ya bilioni 39. Na kwa sasa kama mnavyojua mito yetu maji yamepungua sana, kwa hiyo na watu pia wanaongezeka au tunaongezeka idadi ya watu, kwa hiyo mahitaji ya maji yamekuwa makubwa sana. Sasa Mheshimiwa Rais ameona ni vema sasa twende tutumie maji ya chini ya ardhi, alafu tujenge na mabwawa. Kwa hiyo hii ya kusema kwamba kuna shida ya maji Dar es Salaam na sehemu nyingine, hasa Dar es Salaam, hiyo shida inaenda kuisha, mitambo hii hapa. Kwa hiyo sasa tunaenda kuchimba visima, Then wenzetu wa DAWASA watachukua, kuna tenki liko hapa linajengwa kubwa sana ambalo linahitaji maji mengi sana, ndiyo ambayo yanaenda kupatikana kupitia mitambo hii. Na mitambo hii ya kuchimba iko 25. Halafu magari yanayoambatana nayo tunaita supporting truck ziko 27. Seti za ujenzi wa mabwawa ziko 5. Jamani, shida ya maji si imeisha kabisa hii. Na tunaanza sasa. Tunaanza, mitambo imefika, ndio maana tumetoa ilikokuwa, tumetoa ofisini tumeileta hapa ili sasa wananchi waelewe kwamba waiamini serikali yao kwamba kweli kuna jambo linafanyika la utatuzi wa maji Dar es Salaam na sehemu nyinginezo.
Pengine una wito gani kwa wananchi wamekuwa wakilalamika masuala ya maji, lakini DCA ndio imekuja kama watatuzi wa tatizo hili? Nini hasa wito wako kwa wananchi ambao wengine hawana matumaini?
Mimi wananchi kwanza niwaombe wawe na subira tu. Hiki ni kipindi cha mpito, ni transition tu tulikuwa tunapita. Lakini sasa wito wangu mimi ni kwamba wawe na subira ya siku chache. Tenki hilo la DAWASA wanamalizia kujenga. Mitambo yote hii ishindwe kuwapa maji. Kwa hiyo ninachowaambia ni kwamba wawe na subira. Tulikuwa na kipindi cha mpito, hali ya ukame wameiona, mvua zimechelewa. Kwa mfano Dar es Salaam maji tulikuwa tunategemea ni ya mto Ruvu, mto Ruvu hauna maji. Kwa hiyo serikali sasa ndio imechukua hatua hizi za haraka kabisa katika kuwajali wananchi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati anakuja kuzindua hilo tenki alisema kwamba haraka iwezekanavyo muanze zoezi zima la kufufua visima ambavyo vilikuwepo lakini vilikuwa havifanyi kazi. Nataka kufahamu mpaka sasa mmefikia wapi katika zoezi hilo la kufufua visima vya zamani?
Hilo agizo la Waziri Mkuu limefanyiwa kazi. Mheshimiwa Waziri wangu Jumaa Aweso aliniagiza pia kwamba mfanye hilo zoezi, kwa sababu pia tunafanya sisi DDCA. Hivi ninavyoongea na wewe wameshaanza, na hata jana tulikuwa huko na leo wapo wanaendelea. Kwa hiyo zoezi linaendelea, visima vile vilikuwa vimekufa au havifanyi kazi vinafufuliwa vile. Wako hivi ninavyoongea na wewe wako site wanaendelea na hiyo kazi ya kufanya flushing, kuvifufua vile visima ili wenzetu wa DAWASA waweze kuchukua ile maji wayaingize kwenye mfumo yagawanywe sasa kwenye sehemu zetu za upatikanaji wa maji.
Labda la kuongeza bosi.
Wito labda kwa wananchi. Sasa yeye anahusika na chimba tu.